Na ndugu zangu, leo ninataka nikufundisheni jinsi ya kubeti double chance kwa asilimia utakazokuwa umepanga wewe. Yaani game unaibetia double chance kwa asilimia unakuwa unajua kabisa hii aidha ina asilimia 90, 80 au 70 kwa namna utakavyopenda wewe. Sasa nisizidishe maelezo, naomba tuanze na hii game. Hii game tuanze na game hii hapa. Hii. Mimi nitaifungua hivi. Na huu uchambuzi utaufanya huu uchambuzi kwa game ya namna yoyote ile. I'm sorry, hebu naomba tutumie game hii hapa. Tutumie game hii hapa. Hii kwa sababu ile nimeona ina option ndogo. Hii. Hii bana unafungua. Kishaifungua. Ikifunguka hivi, kama application yako hii app ya BetPawa, ukitazama vizuri hapa kwenye statistic hapa, ukiona kuna vimitandao yani kuna vimoja moja vitatu hapa kama vimtandao, unachopaswa kifanya wewe unabonyeza hapa kwenye statistic hapo. Ukishabonyeza pale sehemu kama pa mtandao panabadilika inakuja kama X. Baada ya kufanya hivyo unaenda head to head hapa. Ukishabonyeza head to head pata kuonesha win probability. Hii win probability, huu ni uwezekano wa kushinda. Mfano, twende tukaangalia hii game. Wa nyumbani kushinda ana asilimia 31. Draw yao ina asilimia 22. Wa ugenini kushinda ni asilimia 70, asilimia 47. Sasa ili uweke double chance ambayo wewe utakuwa na uhakika nayo, unachotakiwa kifanya hapa kwenye double chance hapa unachotakiwa kufanya wewe kwamba option gani utaweka ili uweke ukiwa unajua kwamba hii option iliyoweka ina asilimia ngapi. Tunaanza mfano, ukiamua kumpatia wa nyumbani ashinde au asale, utajuaje kama hii option iliyoweka ina asilimia ngapi? Unachopaswa kifanya wewe unakuja hapa hapa hivi hapa hapa hapa, unachokifanya wewe unajumlisha, unachokifanya wewe unajumlisha kwamba kwa sababu umesema wa nyumbani ashinde, unachukua asilimia za huyu wa nyumbani, kwa sababu umesema ashinde a draw, unachukua na hizi draw unajumlisha. Ukishajumlisha utapata hii asilimia 31 jumlisha asilimia 22 unapata asilimia 53. Kwa hiyo maana yake kumbe hii game ukimpa hapa wa nyumbani ashinda draw unapata asilimia 53. Umeona hiyo double chance hapo, unakuwa umeshaelewa. Ukija hapa wa ugenini ashinde a draw, vile vile unarudi huku juu unajumlisha wa ugenini pamoja na draw yao. Kwa hiyo ukishajumlisha hapa, bila shaka unapata asilimia 69. Kwa kumbe huyu wa ugenini uwezekano wa kushinda au kutoa sare ni asilimia 60, ni asilimia 69, asilimia 69. Unaona bwana, hivyo hivyo ukitaka kuwapa yoyote ashinde hapa, yoyote ashinde, unachokifanya unachukua asilimia hizi za ugenini na za nyumbani unajumlisha. Ukishajumlisha unapata asilimia 78. Kwa hiyo hii game hii ukiweka yoyote ashinde unapata asilimia 78. Baada ya hapa wewe unajiuliza ni asilimia zipi ni nyingi, ndo unaenda kuweka chaguzi lako. Mfano kwenye hii game hii asilimia tulizopata ni nyingi ni asilimia 78 ambayo ni yoyote ashinde. Kwa hiyo game unaiweka yoyote ashinde. Hivyo hivyo na kwenye game zingine, bila shaka ukifuatisha maelezo yangu utakuwa mtu wa kuwini asubuhi na jioni. Basi baada ya kusema hivyo, mimi nawatakia ubetiaji mzuri na Mungu awasaidie.